Moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana watoto zao kutokea Tanzania, na yawezekana wengi wanapenda watoto zao by the way, lakini mtu ambaye anapenda kuexpose na kuwaonyesha pia watoto wake kipindi anapopata time ya kwenda kutana nao, kwa sababu nafahamu aishi nao muda mrefu. Hapa namzungumzia Diamondplatnumz na watoto wake ambaye amebarikiwa na Zari the Boss Lady ambaye anapatikana South Africa. So Tiffah na Nillan ni watoto wa Diamondplatnumz ambao wanapata mapenzi makubwa sana kutokea kwa baba yao ambaye tunafahamu ni mtu maarufu. Yawezekana alikuwa na muda mrefu sana wa kufanya mambo yake ya kazi ya muziki, lakini anapata pia time na kuthamini kwamba kuna time natakiwa nikakae na wanangu waweze kupata yale mapenzi na moment za kukaa. Tunajua mtoto kwa baba, sio baba unakuwa busy all the time, hata kama unafanya kazi ngumu ama kazi ambayo inakufanya uwe busy, unakosa hata kutenga time ambayo itawafanya pia watoto wako wakae na wewe wakujue, lakini pia waenjoy, wanajua kwamba baba bwana huaga anakuja na anatufanyia surprise. So kuna hizi videos zinaenda viral sana, Diamondplatnumz akionekana na watoto wake. Kuna hii ilianza Diamond akiwa na watoto wake kwenye gari, nadhani itakuwa ni South Africa, wakiwa wanaimba ngoma za Diamondplatnumz kwa pamoja hapo ndani, na watoto wame match the sound, yani unaona kabisa watoto wanamfuatilia baba yao. Lakini pia kuna hii ambayo imepostiwa mpya inamuonyesha Tiffah na Nillan akiwa na baba yao pia wakiwa wanacheza pia. Na kitu kinachonifurahisha zaidi ni kwamba sio tu ngoma za Diamondplatnumz, lakini pia ngoma za wasanii wengine ana sikiliza na watoto wake, kuonyesha kwamba you need to support everybody, sio tu baba yenu. So hichi ni kitu ambacho watu kwenye comment wamefurahishwa nacho na kusema kwamba kwa nini wasanii wengine huaga hawapendi kuonyesha moment ambazo wanakuwa na watoto wao. Je, huaga hawapati time ya kuweza kukutana na watoto wao na kufanya kama anachokifanya Diamondplatnumz, ama huaga wanafanya vitu viwe private zaidi kwa sababu ni mambo ya kifamilia? Wakienda kuwaona watoto zao wanakausha, hawaweki mitandaoni. Na Diamond haya maisha aliyochagua kuweka watoto wake mitandaoni, unahisi ni wazuri kufanya ama akae low key kama wengi wasanii wa Tanzania wanachokifanya? Niambie kwenye comment section mawazo yako ni yapi. Mimi naitwa Lil CK. Ningekuachia hizi video lakini kwa sababu ya copyrights ya nyimbo ambazo zinatumika hapa, nadhani unaweza ukazitazama video hizi kupitia kwenye page ya Tiffah pamoja na Nillan, utaziona the way wana enjoy na baba yao. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK.